Wewe heshima, utukufu, yote twakupa wewe.
Parados ketrabahasia Shande makosia
Heshima, utukufu, yote twakupa wewe.
Rapakashande Rapakashante begeria mande lebegete Rapakashaka babagetoria mande.
Heshima, utukufu, yote twakupa.
Ni sisi miguuni, e Mungu, tumekuja tena,
Heshima, utukufu, heshima, utukufu,
tumekuja tena na kuhani wetu kwenye madhabahu yako, kwenye kiti chako cha enzi.
yote twakupa. Heshima, utukufu,
Tunatupa taji zetu kwenye miguu yako, tunasema heshima na utukufu vyote tunakupa wewe, vyote tunakupa wewe.
yote tunarudisha kwako.
Hatubaki hapa na cheni ya utukufu, vyote tunakupa wewe.
We Baba, tunakupa heshima.
Shazebahadiamande. Unasikia moyo wako kumshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo ameachilia kwetu sisi tusiostahili.
We Baba,
Vyote twakupa
heshima, utukufu,
heshima, utukufu. Sisi pamoja na kuhani wetu Visekea tumeleta mioyo yetu kwenye madhabahu yako, tukishangaa matendo makuu ambayo umeyatenda katikati yetu.
heshima, heshima,
Tunashangaa matendo makuu ya Mungu. Neema ambayo umeiachilia katikati yetu sio ya kawaida. Tunakurudishia utukufu peke yako, tunakurudishia heshima. Fungua kinywa chako tumshukuru Mungu. Fungua kinywa chako mshukuru Mungu anayestahili utukufu na heshima, ambaye ametupendelea namna hii. Wengi walitamani kupata neema hii hawajaipata, lakini sisi tumeipata. Ni upendeleo tu, sio kwa sababu sisi ni watakatifu, sio kwa sababu sisi tunastahili kuliko wengine, lakini neema yake na upendeleo ni mkuu kwetu. Pokea utukufu na heshima, e Mungu. Tunarudisha taji zetu kwenye miguu yako. Hakuna mahali ya Mungu tunahitaji kubeba utukufu huu, wote ni wa kwako. Chukua tu utukufu huu, na ijulikane ya kwamba upo kwenye madhabahu hii. Utukufu wote tunakupa wewe, utukufu wote tunakupa wewe. Hakuna mtu wa kubeba utukufu huu peke yako, e Mungu, na jeshi la malaika ambalo linaketi mahali hapa peke yako, e Mungu. Hata hilo jeshi la malaika alistahili kupokea utukufu. Wote tunaleta taji zetu kwenye miguu yako peke yako, mtakatifu wa watakatifu, Mungu mwenye uweza na nguvu, unayeweza kutusaidia hata kama e Mungu tuna wasiwasi na uchumi wetu, lakini matendo unayoyatenda yako zaidi ya uchumi wetu, yako zaidi ya uwezo wetu, yako zaidi ya njia zetu, yako zaidi ya kila kitu tunachoweza kukifanya. Tunarudisha tena utukufu na nguvu na heshima ni kwako peke yako. Parados
Heshima
Shaza mande beketande besio na mande.
wote
Tunajua kwamba hii ni ibada, e Mungu, sio tu sadaka, kutoa sadaka ya ujenzi ni ibada. Ndio maana tunaleta mioyo, tunaleta mioyo yetu kwanza kwenye ulimwengu wa roho.
yote
Tunajua kwamba ni ibada, ndio maana tunaleta mioyo yetu, e Mungu. Maana mtumishi wako amesisitiza kwamba sio tu kutoa sadaka, lakini tunahitaji kuleta mioyo yetu kwenye madhabahu yako. Tumeileta, e Mungu.
Bwana heshima, heshima, shukrani,
Yote twaku
heshima, shukrani,
heshima
we Baba,
yote twaku.
heshima.
Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Sauti ya Bwana i juu ya maji mengi. Mungu wa utukufu alipiga radi, Bwana juu juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina adhama, sauti ya Bwana yaivunja mierezi, sauti ya Bwana aivunjavunja mierezi ya Lebanon, airusharusha kama ndama ng'ombe na ng'ombe wa Lebanon na Sirion kama mwananyati. Sauti ya Bwana yaipasua miali ya moto, sauti ya Bwana yalitetemesha jangwa. Bwana alitetemesha jangwa la Kadesh. Sauti ya Bwana, sauti ya Bwana yawazalisha ayala. Sauti ya Bwana huifichua misitu, na ndani ya hekalu lake wanasema wote utukufu. Bwana aliketi juu ya gharika. Bwana ameketi hali ya mfalme milele. Bwana atawapa watu wake nguvu. Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu wake. Anayeketi juu ya gharika, anayeketi juu ya matatizo, anayeketi juu ya dhoruba, Afrika. Ataandaa tu meza mbele ya watesi wako, ataandaa tu meza mbele ya watesi wako, ataandaa meza mbele ya watesi wako, akikupaka mafuta na kikombe chako kiki. Umemwabudu katika uzuri wa utakatifu wake. Wema na fadhili zake zitakufuata unapokuwa njiani, wema na fadhili zake zinakufuata unapokuwa barabarani, wema na fadhili zake zinakufuata. Anasema mwabuduni Bwana katika uzuri wa utakatifu wake. Sauti yake ina nguvu, ina nguvu ya kufufua vilivyokufa. Sauti yake ina nguvu ya kupasua miamba, ya kupasua miali ya moto. Shatabahadia Rapakoshande repokotoria manto rapakoshande repokoria mando.
Yesu.
Tumeleta mioyo yetu kwenye madhabahu yako.
Yesu tu.
Umesema kwenye Zaburi ya 51, moyo uliopondeka e Bwana hutoudharau.
Ndio Bwana.
Mioyo iliyonyenyekea tumeileta kwenye madhabahu yako.
Yes. Ndio Bwana.
Tunajua ya kwamba hutaidharau, hautaidharau, hautaidharau.
Kabisa. Ndio. Ndio Yesu.
Unayetupa chakula cha kiroho, hautaidharau hii mioyo ya watoto wa Kipunguni siku ya leo.
Kabisa Bwana. Yesu.
Rapakoshande repokoria Ariana makatoria manto arepakoshakataya mando arepokoria manto repokoshakataya.
Asante Mungu.
Tumekuja kwenye madhabahu yako, tumekuja patakatifu pa patakatifu kwenye madhabahu yako tukuabudu wewe peke yako, tukuabudu wewe peke yako.
Ndio Bwana. Tupo kama tulivyo. Tumetokea kwako Bwana. Tukuabudu Yesu.
Tumechoka kuja kukuabudu kwa mazoea, tumechoka kuja kukuabudu kiutamaduni, tumechoka kuja kukuabudu kidini.
Peke yako Mfalme. Ndio Bwana. Kabisa.
Leo tumeleta mioyo yetu, tumeleta nafsi zetu ambazo zingine zina majeraha, lakini tunajua nafsi zenye majeraha zikija kwenye madhabahu, iko damu yako inayoweza kuganga majeraha, inaweza kupaka mafuta vidonda.
Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes. Ndio Mfalme. Yes.
Arepakoshande arekatoria manto arepokorabashande arepokoria manto arepokoshakataya mande repokoria manto. Huu ni msimu wa kumwabudu Bwana roho na kweli.
Ndio Yesu.
Bwana anasema ya kwamba waabuduo halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli, watamwabudu Bwana katika roho na kweli.
Ndio.
No fake worship, no fake worship, no fake worship.
Yes. Ndio. Hakuna
Kutokea Kipunguni hakutatokea waabuduo fake, waabuduo halisi kutoka kwenye madhabahu ya Kipunguni ambao wakiimba Koria bashande arepo korabashakataya mando repo korabashande repo korabashakataya pando ropo korabashande.
kabisa. Ndio Bwana.
Fungua tu kinywa chako, fungua kinywa chako, sema na Mungu wako, sema na Mungu wako, usishangae. Sema na Mungu wako, usishangae. Kama moyo una majeraha, usimfiche Mungu, mwambie Mungu, moyo wangu una majeraha. Kama moyo una huzuni, usimfiche Mungu, mwambie moyo wangu una huzuni. Hata Yesu alisema ya kwamba moyo wangu una huzuni kiasi cha kufa, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Huzuni aliposema, wako wapi akina mama wanaoweza kuomboleza, wachuruzishe machozi kwenye kope zao, wawafundishe na binti zao kuomboleza. Wako wapi wa mama? Shande reketo arekatoria arepokoria manto arepokoshande areketoria manto areketo arepokoshanda. Ninaona watu ambao Mungu anaendelea kuwahudumia, anawajaza Roho Mtakatifu.
Ndio Bwana.
Mwanzo hivi hivi tu anawajaza Roho Mtakatifu.
Ndio Bwana.
Rapakoshande areketoria manto repokoria manto repoko. Msaidie tu aje hapo mbele, msaidie tu aje mbele, msaidie aje mbele.
Yes, katika jina la Yesu.
Shanda bakataya rapakoria manto, msaidie aje mbele kwenye madhabahu. Rapakato shakato. Endelea kuomba usishangae, endelea kuomba usishangae. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Endelea kuomba usishangae. Hii sio Kipunguni ya kawaida. Hii sio Kipunguni ya kawaida. Hii sio Kipunguni tuliyoizoea. Hii sio Kipunguni tuliyozoea. Acha kushangaa, acha kushangaa, acha kushangaa. Rapakata areketoria manto repokoria mando repokoshakataya repokoria manto repokotoria repokoria manda.
Ndio. Rikatapa.
Acha kushangaa wewe unayeshangaa, omba.
Yes, omba.
Omba wewe uliyekaa kimya, omba.
Endelea kuomba katika jina la Yesu, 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 katika
Wewe uliyekaa kimya, omba. Ninamuona kila mtu. Wewe uliyekaa kimya, omba. Omba, usikae kimya. Arabakatai shanderebokotoria manto repakoria manda. Hautakaa vile vile, mradi umeuachilia moyo wako kwa Bwana.
ndio, ndio, ndio kabisa, kwa jina la Yesu, ndio,
Mradi umeuachilia moyo wako kwa Bwana, hautabaki vile vile. Roho Mtakatifu anaachilia nguvu zake juu yako, Anaachilia nguvu zake ndani yako zitakazosababisha kutembea kwenye msimu mpya.
Kwa jina la Yesu.
Repakoria manda.
Rimando.
Mapepo yote ambayo yanakushikilia kwa muda mrefu, ambayo hayataki umwabudu Bwana katika roho na kweli, yanaachia, yanaachia.
Yes. Kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Achia nafsi yake, achia nafsi yake.
Ndio. Piga.
Tunakata huo muunganiko na madhabahu za familia, tunakata huo muunganiko na madhabahu za ukoo, tunakata huo muunganiko.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Tunakupiga.
Mwachie awe huru, amtumikie Bwana kwa uhuru, mwachie awe huru, amtumikie Bwana kwa uhuru.
Tunakutenganisha kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio. Ndio.
Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako.
Ndio. Funguka. Funguka.
Familia zetu hazitabaki vile vile.
Yes, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Shanda vakatoria manto, repakoria mande, arakatoria manto, arapakoria mande, arepakoshanda, areketoria, repakoshakata, arepakoria manto, repakoria manda.
Ndio Bwana. Manda. Iya katapa. Katamanda. Kwa damu, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kila mipango, miunganiko, hiyo miunganiko, hiyo miunganiko la Yesu,
Usishangae, usishangae kama huwezi kuomba, fumba macho yako, tafakari Mungu, tafakari Mungu, tafakari Mungu. Acha kushangaa, acha kushangaa.
kwa jina la Yesu,
Shanda vakatoria manto. Ongeza tuongeze, tuna dakika chache tu kabla hatujasema kidogo prayer points. Tuna dakika chache. Sharimakoria manto, arepakoria manda, repako.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Achilia tu moyo wako. Chochote ambacho uko nacho kinahusu watoto wako, achilia kwenye madhabahu.
Ndio,
Kinahusu ndoa yako, achilia kwenye madhabahu.
ndio,
Hakuna mtu anayejua uchungu ulio nao.
ndio.
Hakuna mtu ambaye anaweza kabeba mzigo zaidi ya wewe unapoweza kubeba mzigo.
Wewe tu unajua, wewe tu unajua.
Wewe ndio unayejua na Mungu wako.
Ndio,
Na mtakatifu wa Mungu nimesema mahali hapa, yupo mahali hapa, mtakatifu wa watakatifu anayejidhihirisha kwa utukufu wake.
ndio, ndio. Peke yako.
Arepa koshakata areketoria arepako.
Ria manda, ria manda, ria mando, ria manda, ria katapa, rikata, ria mando, rikatapakata, ria kata.
Hakuna juhudi tutafanya. Wale walio tayari, walio na kiu. Shandereboseketeria repakoria manto repakoria manda repokoshande korabashanda.
Kila nguvu zote na kila nguvu zote na mipango yote ya mwovu katika jina la Yesu, hiyo miunganiko katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hiyo mamlaka, hiyo mamlaka tunaing'oa kwa jina la Yesu, tunaing'oa kwa damu ya Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, tunang'oa, tunang'oa rimakataya ria makaya rimandokopo rikatakapa ria mandare ria manda rikatapo rikataya ria mandara ripakata rimaya rikakata rikatapa rima.
Endelea kufungua kinywa chako, endelea kufungua kinywa chako. Shanda rababakoshekata repakoria manto repokoria manda repokoria manda. Unafikiri kuna mtu ambaye anapewa mkono na kwa mzigo juu ya watoto wako? Hakuna. Hakuna anayejua uchungu wa mtoto wa kuzaa zaidi ya mama aliyemzaa, zaidi ya mama aliyemzaa. Wewe ndio unayejua juu ya watoto wako, ni wewe unajua, ni wewe unajua. Shande areketoria arepakoria repakoshanda arepakoria. Mungu anaachilia nguvu mpya za kutembea kwenye msimu mpya, za kutembea kwenye msimu mpya, za kutembea kwenye msimu mpya, za kutembea kwenye msimu mpya. Shande rebokotoria arepakoria manto reketoria repokoria mande rapakoshanda pariana mando ropo repakoria manto repokoria manda.
Yes.
Sio kwa juhudi zetu, ni kwa nguvu zake. Aliambiwa Zerubabeli akasema, huu nani wewe mlima mkubwa uliye mbele yako? Huu nani wewe mlima mkubwa? Ee Zerubabeli, ee Zerubabeli, anasema utasawazishwa, utakuwa tambarare, utasawazishwa, utakuwa tambarare.
Ndio kabisa, ndio, ndivyo ilivyo.
Anasema si kwa nguvu zako, ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Ndio, yuko hapa tena, ni kwa uweza wake.
Watu watafunguliwa, sio kwa nguvu zetu, ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Ndio, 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 ndivyo ilivyo.
Watu watajazwa nguvu mpya, watajazwa Roho Mtakatifu, sio kwa nguvu zetu, ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Ndio, kwa uweza, ni kwa uweza, ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Shandarabakata arebeketoria arepakoshandarabakata areketoria manto repakoria manda korabashanderebokotoria repakoshande arekakoria manto repakoria manda aradabakatai reketoria manto repeketeria rekeketoria repakoria manto repakotoria repakoria.
Fungua kinywa chako, fungua tu kinywa chako, fungua tu kinywa chako, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ria makataya rimandoko ria katapaya ria mandoropo ria kataya ria mandara rikatapa ria mandere ria mandaya rikatapa ria manda rikatapa.
Chochote kilichokufunga kwa muda mrefu leo ni mwisho, leo ni mwisho. Chochote kilichokufunga kwa muda mrefu leo ni mwisho, hautashikwa tena.
Yes, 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 yes. Kabisa, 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 kabisa.
Na hizo madhabahu za kipepo, hizo madhabahu za ukoo, hizo madhabahu za familia, tunavunja, tunavunja, tunavunja madhabahu za kipepo.
Ondoka, chomoka, ondoka kabisa kwa damu ya Yesu.
Rapakata areketo arepakori repakoshanda parapapakato areketo arepakoria manto areketo repako.
Rimandaraba ria katapa ria mando riana rimando rikatapa ria manda ria katapa ria manda rikatapa.
Mwachie awe mzima, amwabudu Bwana kwa uhuru, amwabudu Bwana kwa uhuru.
Achia kabisa. Ndio, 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 ndio.
Achia, achia nafsi yake, achia nafsi yake, rejesha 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 nafsi yake.
Yes, release, ndio, tunaiachilia upanga wa damu ya Yesu, upanga wa damu ya Yesu, upanga wa damu ya Yesu.
Uwe huru, funguka kwa
Yes, ndio, Jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Chochote ambacho umeomba unamwamini Mungu, endelea kuomba.
Nimesema acha kushangaa, acha kushangaa.
Usishangae yanayoendelea. Roho Mtakatifu yupo kukuhudumia na kukutoa kwenye hiyo changamoto unayoiona haikuwezekana.
Akelele rakatasiekete rapakatoria reketoria shandereketo repakatoria rapakatoria shandarabakata.
Weka tu nia kwa Bwana, imani yako mwelekeze Bwana anayetenda na zaidi ya kutenda. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, anasema mimi nitawapumzisha. Huyo ndiye Bwana amekuja akipungua kwenye madhabahu leo kwa ajili ya kukuhudumia na mahali hapo unapoona hapawezekani, yuko aliye Bwana wa mabwana kabisa.
Yes, Lord. Rabakata. Ninauyeyusha huo uchungu uliokaa kwa muda mrefu.
Yes, ndio, ndio, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ndio, yes, rimakata rimanotopo rikata riamande riamaka riamana riamaka rimakata rimaka, ndio, ndio, yes, ndio, kwa jina la Yesu, ndio, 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 kwa damu ya Yesu.
Upokee moyo wa ibada kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kifungo chochote kilichokushika ninakivunja sasa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Shatabakato repakatorobo shanderebeketa. Damu ya Yesu ipite, ipite kwenye tumbo lako, ipite kwenye kitovu chako, iachie hiyo nguvu, iachie hiyo nguvu. Haya mapepo hayatafanya vita na wewe tena, kwa jina la Yesu Kristo. Uwe mzima. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikae juu yako, nguvu mpya ya Roho Mtakatifu ikae juu yako.
Riakatapa
Utumishi ambao Mungu ameweka ndani yako uchanue.
riakatapa riamande
Chochote kinachokuzuia ninakibomoa kwa damu ya Yesu, ninakibomoa kwa damu ya Yesu.
riamando rikatapa riakata riamande rikatapa riamaka rimaka riamande rikatapa rimayana
Chochote kinachokuzuia pita. Wewe ni jiwe, wewe ni jiwe, wewe ni jiwe. Wengine watakusanywa kwa sababu yako, wengine watakusanywa kwa sababu yako. Waliokata tamaa watarudi kwa sababu yako, waliopotea watarudi kwa sababu yako. Bwana akusimamishe, Bwana akusimamishe kama alivyoambiwa Petro.
riama rikata rimaka riamanda riakatapa riamaya.
Au atakwambia nimekuombea ili utakapoimarika, uwalete na wenzako, uwaimarishe na wenzako.
New season, new season, new season, new season.
Shakabakateria. Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu na utumishi ambao Mungu ameuweka ndani yako, uchanue, uchanue, uchanue.
Ndiyo kama ulivyo. Ay, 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 ay. Yes, yes, yes.
Hakuna kitakachozuia.
Hivyo hivyo kabisa.
Uchanue utumishi Mungu aliyoweka ndani yako, uchanue kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Ndio. Kabisa, ndio. Ndio. Jina la Yesu.
Nguvu ya Roho Mtakatifu.
Riama, rimanda, riakatapa, riamande, rikatapa, riakata, rimanda, katapa, rimaya, nakaya, rikamanda.
Shani makato repako. Utukufu wa Mungu umekaa kwenye hema. Ni wewe tu namna utakavyokaa na position utakayokaa ndani yako ya kutembea na kuvuka kwenye msimu mpya. Nguvu mpya ndani yako ya kutembea na kuvuka kwenye msimu mpya.
Ndio, rimakata.
Kaa ndani yako.
Hey, it is a new season.
Chochote alichokupa Mungu kichanue kwa jina la Yesu.
Hautabaki kama ulivyo, kama alivyopanga Bwana.
Kichanue kwa jina la Yesu.
Hautabaki kama ulivyo.
Chochote ambacho Mungu amekuzuia kichanue kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Kuna nguvu zinazokamata njia zako zimeshikwa na hizo nguvu, hizo njia zilizokamatwa, hizo njia zilizoshikwa, hizo njia zilizokamatwa zikafunga, na macho yako hayaoni.
Hatuna kimbilio isipokuwa wewe Bwana.
Tunaagiza nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana. Rikatapa, rimakatapa, rimanda, ya rikata.
Wengine wanao wanadamu wa kuwategemea, lakini sisi hatuna wa kuwategemea isipokuwa Mungu tu, isipokuwa Mungu tu. Hatuna wengine wa kuwategemea, hatuna ndugu wa kutusaidia serikalini, ila Mungu yupo anayeweza kuleta connection tukapenya hata mahali ambapo hakuna mtu wa kutushika mkono. Shande repako rekatoria arepokoria manto arepokoria manda arepako shande reketoria manda arepako shanda arepakoria manto repakorabashanda arakabakato.
Yes, yes, rikatapa. Achia, achia, amri moja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu uko salama. Hizo nguvu za giza tunazipiga kwa moto.
Sisi ambao ni wazima ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Amen. Ni kwa sababu ya neema ya Mungu ambayo ameiachilia. Kwa hiyo tutakuwa tunamshukuru Mungu, jambo la kwanza, tutakuwa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake na uzima aliyouachilia kwetu kwa hii miezi 6 ambayo tumemaliza, tunaingia nusu ya pili ya mwaka.
Tutakuwa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo, kumshukuru Mungu kwa ajili ya afya, kwa ajili ya uzima. Ametupa chakula. Pengine tulikuwa tunafikiri kuna muda tutalala njaa, lakini Mungu ametusaidia, ametupa chakula. Na kwenye waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2 anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo kumbe sehemu ya mafanikio ya mwanadamu ni afya, kuwa na afya nzuri. Tutamshukuru Mungu kwa ajili ya afya, hata kama uliugua lakini ukapona. Inawezekana ugonjwa huo huo umeugua ukaondoka. Kuna mtu mmoja alikuwa anashangaa anasema kumbe hata malaria inaua. Kuna nchi nyingine malaria ni ugonjwa hatari kabisa. Lakini hata hapa kuna mtu anaumwa anasema amefariki kwa nini? Alikuwa anaumwa malaria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwepo hivi ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tutakuwa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya familia. Tutakuwa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya unajua Mungu anavyoumba taifa, taifa huwa linaanza na mtu mmoja. Mtu mmoja anatengeneza familia, anatengeneza jamii ya watu mpaka inakuwa taifa. Kwa hiyo tutamshukuru Mungu kwa ajili ya familia, kwa sababu shetani akitaka kuharibu jamii anaingia kwenye familia. Anaanza kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tutakuwa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya familia, lakini tutakuwa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ndoa. Ndoa ni sura ya kanisa. Tutakapokuwa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ndoa, tutakuwa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa. Ndoa ni sura ya kanisa. Ndio maana kwenye Efeso ile sura ya 5 anapozungumza ya kwamba mume ampende mke wake kama Kristo alivyolipenda kanisa, anasema jambo la pili kwamba mke anamtii mume wake kama kumtii Kristo. Kwa maana yake kama mke amepewa nafasi ya kumtii mume wake kama kumtii Kristo, mwanamke aliyeolewa kichwa chake kitapimwa namna anavyoishi na mume wake. Naomba nirudie tena. Mtumishi wa Mungu, kiongozi wa kina mama, alitusaidia wiki iliyopita, alifundisha vizuri sana, japo alitupa vidonge vyetu, tunamshukuru Mungu, lakini alifundisha vizuri sana. Nasema hivi, kama Biblia inasema mwanamume mume na ampende mke wake kama Kristo alivyolipenda kanisa. Kristo alipenda kanisa, alikuwa tayari kulifia. Maana yake mume awe tayari kufa kwa ajili ya mke wake. Haleluya. Na vivyo hivyo anasema mke amtii mume wake kama vile kumtii Kristo. Manake kama Mungu anataka apime mwanamke aliyeolewa kama anamtii Kristo, ataangalia kiwango ambacho anamtii mume wake. Kiwango anapomtii mume wake kitadhihirisha kiwango anachomtii Kristo. Kwa sababu kama Kristo yuko ndani yake na anamheshimu Kristo, atafuata maelekezo ya Mungu ya namna anavyotakiwa kurelate au kuhusiana na mume wake. Kwa hiyo ukiona mwanamke anashindwa kumtii mume wake, ujue changamoto yake haiko katika mahusiano yake na mume wake. Changamoto yake iko katika mahusiano yake na Kristo. Ukiona mume hivyo hivyo anashindwa kumpenda mke wake, ujue changamoto yake haiko kwenye mahusiano yake na mke, iko kwenye mahusiano yake na Kristo. Kwa sababu huyo unasema kwamba umpendi, ndio huyo huyo ambaye unamwambia siwezi kulala bila wewe. Leo unasema sitamani hata kukuona kwenye nyumba. Si ulimwambia siwezi kulala hata bila wewe. Tutakuwa tunaomba kwa ajili ya ndoa. Na tunaomba ndoa zikiwa ziwe na furaha na amani. Namshukuru Mungu kwa ajili ya familia na ndoa, lakini tutakuwa tunaomba ndoa ziwe na furaha na amani. Lakini tutakuwa tunaomba kwamba watu wasidharau agano la ndoa. Kwenye kitabu cha Malaki anazungumza habari ya kwamba yeye ni shahidi wa agano lako kati ya wewe na mke wa ujana wako. Sasa siku hizi swala la kuolewa na kuachika inakuwa ni kitu cha kawaida kwenye jamii ya sasa hivi. Ni kitu cha kawaida kabisa. Zamani hata kama mwanamke anapigwa na mume wake, alikuwa akipigwa alafu wageni wakaja, anafuta machozi anaenda kuwahudumia wageni kama vile hakijatokea chochote. Lakini mabinti wa sasa hivi mnaweza mkapishana kauli kushangaa wageni wote wamekuja, wamewanunia wageni wote na wajua nyumba hii ina shida. Eti mlikuwa mnafanyaje zamani mama? Maana sasa hivi kidogo tu ukimpiga kofi kidogo, ila mimi sijawahi. Ukipiga kofi kidogo, mimi sijaua kwetu, narudi kwetu. Ah, jamani mambo gani haya? Sisemi kwamba tupigane makofi, lakini ninachozungumza, kwa nini unakuwa mwepesi sana kusema narudi nyumbani? Kwa sababu agano la ndoa limedharauliwa. Imekuwa ni kitu cha kawaida. Watu maarufu wanaachana. Kwa watu maarufu wakiachana inaonekana kwamba ni kitu cha kawaida tu. Yaani shetani anakitengeneza kiwe ni kitu cha kawaida. Wengine inaweza kawa unakuta ni wachungaji, wasikia mchungaji fulani kaachana na mke wake. Unaona kumbe ni kitu cha kawaida tu.
Kwa hiyo shida ni nini? Shida watu hawako tayari kurudi kwenye matengenezo na upendo ule wa kwanza. Wanataka wafanye wanavyojisikia wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa hivi tunachotakiwa ni kumtegemea Kristo, kwa sababu hata makungu wale ambao wanasema kwamba wanafundisha habari za ndoa. Ukitaka umteke mume wako, chukua asali, mpake usoni, kisha mpaka usoni mlambe. Alafu unashangaa wewe kwa sababu mpake asali mume wako, wewe umempaka asali umemlamba mpaka miguu. Unashangaa mume wako bado anakupiga ngumi. Sasa ni kitu gani? Sio swala la ujuzi na utaalamu wa kidunia, ni swala la mahusiano na Mungu. Watu turudi kwenye mahusiano na Mungu. Tutaombea watoto wetu. Mchungaji amesema hapa, wanarudi mashuleni, hatuna mtu wa kuwakamata. Siku hizi kuna vitu vingi, wote tunajua. Watoto wanaweza kuwasomesha shule nzuri, ukawalipia ada kubwa, lakini kuwalipia ada kubwa haina garantii ya kwamba maisha yao ya kiroho yatakuwa salama. Mtu anaweza akamgharamikia mtoto akamlipia shule, akaenda nje ya nchi, amemlipia hela kubwa, alafu mtoto amerudi, alafu amekuwa shoga. Kuna faida gani ya kumsomesha shule za gharama? Kuna faida gani? Si bora asome shule ya St. Kayumba. Mbona sisi tumesoma shule za St. Kayumba toka primary na tumefika chuo kikuu. Jambo la tatu, tutakuwa tunaomba kwa ajili ya umoja kwenye kanisa. Lazima kwenye kanisa liwe na umoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 11 anazungumza juu ya watu ambao walikuwa wanataka kujenga mnara ule wa Babeli. Na Mungu anasema tazama hao watu jinsi walivyo na umoja. Anasema kwa sababu wana umoja, anasema hatuwezi kuwazuia. Yaani Mungu mwenyewe anasema siwezi kufanya nini? Kuwazuia. Watu walio na umoja, Mungu mwenyewe anakiri anasema hatuwezi kuwazuia. Mbingu zinasema hatuwezi kuwazuia. Yaani kama mkiwa na umoja, mbingu haziwezi kuzuia. Mkiwa na umoja, kuna wanadamu wanaweza kuzuia. Alichokifanya Mungu akasema hapa tukifanya mchezo watafika huko, wanajenga huu mnara. Akasema cha kufanya tuwachafulie nini? Lugha. Ukisema lete chepe, mtu analeta tofali. Ukisema lete, kazi ikavurugika. Na lugha zikazaliwa pale, lugha tofauti tofauti. Lakini ninachozungumza nini? Nataka kukuambia nguvu ya umoja. Umoja ukianzia kwenye familia, na umoja ndani yake kuna upendo. Umoja ukianzia kwenye familia, kwenye kanisa ukiwa na umoja, ili kanisa letu hili halitakuwa hivi kama lilivyo. Ni kanisa hili tunaoliona likishakamilika, hili ni kanisa dogo sana, kwa sababu Mungu alishatuambia watu watakao kuja mahali hapa. Na tukishamaliza tulishasema mimi na mzee wangu Msigwa tutakuwa tunakaa kule juu, tunawachungulia huku chini. Ili kanisa ni dogo. Na mzee tutaweka vitu vyetu kabisa na majina tunaandika, mtu asikae, hata watu wakijaa tuvikute vitu vyetu. Ninachosema ni nini? Mungu akitupa umoja hapa, watu wengine wakija watajua kwamba sisi ni wanafunzi wa Kristo. Anasema muwe na umoja ili watu wengine wajue kwamba ninyi ni wanafunzi wa Kristo. Mkinena mnene mamoja, mna usemi mmoja, mna roho moja, mna nia moja, vitu vinakuwa vinatokea tu. Kanisa ambalo watu walisema mtajenga kwa miaka 10, ndani ya miezi 10 wasanga kanisa limekamilika ndani ya miezi 10. Kumbe Mungu anaweza kuzifanya. Alisema anaweza kufupiza siku, anasema anaweza kufanya miaka 1000 kuwa siku moja, na anaweza pia akafanya siku moja kuwa miaka 1000. Ukafanya kitu kidogo ukashangaa umezuiliwa, kama vile magurudumu yako na miguu yako imezuiliwa. Kitu kidogo unafanya miaka na miaka kikamiliki, lakini Mungu akiachilia neema huwa anafupiza vitu. Kitu kilichotakiwa kifanyike ndani ya miaka 10 kinafanyika ndani ya miezi 10. Na sisi tumeshuhudia hapa. Muone kwamba huo ni muujiza. Kwa sababu kuna roho ya umoja ambao Mungu ameachilia. Tunataka hiyo roho iachiliwe zaidi na zaidi. Mko kwenye kanisa moja, kuna watu mko kwenye kanisa moja hamsemezani. Mko kwenye kanisa moja, huyu mwingine akiwa anaimba, akiimba huko sasa sitaki kukaa karibu na huyu. Hapo hakuwezi kuwa na utukufu. Hakuwezi kuwa na utukufu. Wale wote ambao wamekorofishana, jambo la kwanza, kama mnashindwa kupatana, nenda kwa mchungaji, mwambie mchungaji, naomba Mungu tusaidie, atusaidie sisi tupatane. Kwa sababu gani? Hatutaki kuwa kikwazo kwenye hili kanisa. Kwa nini? Kwa sababu kama mkishindwa kupatana, watu wengine wakija watajua, kumbe hapa kuna shida hapa. Lakini mkishikana, watu wengine watavutwa automatically, watakuja hapa. Hatutahitaji kuweka mkutano wa injili kujaza watu hapa. Mimi binafsi Roho Mtakatifu aliniambia hamtahitaji kuweka mkutano ili watu wajaze. Sio kama tusifanye mikutano ili watu wajae hapa, hatutahitaji kuweka mikutano. Tutakapokuwa tunaishi, tutakapokuwa tunaabudu, tutakapokuwa tunaimba, vitu vitakapokuwa vikitokea Kipunguni, watu wenyewe watavutwa. Kwa nini? Kwa sababu wameona tuna umoja, tuna upendo.
Mahali palipo na umoja, kwenye Zaburi ya 135 anasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakikaa pamoja. Sio tu pamoja, kwa umoja, kwa sababu kuwa pamoja ni jambo moja na kuwa na umoja ni jambo la kiroho. Wakae pamoja na kwa umoja. Nafanya kwa nini? Kama vile mafuta mazuri yanayoshuka kutoka wapi? Kutoka kwenye kichwa cha Haruni. Haruni ni kuhani, maana mafuta yanashuka kutoka kwa kuhani. Anasema yanashuka kutoka kwenye kichwa cha Haruni mpaka kwenye upindo, kwenye mavazi yake, kwenye upindo wa mavazi yake mpaka kwenye miguu yake. Anasema ni kama vile umande wa Hermon. Anasema maana huko Mungu ndiko alikoamuru zitoke baraka na uzima wa milele. Kwa nini? Kukiwa na umoja, manake kuhani anayesimama kwa mfano wa Haruni yuko kwenye madhabahu. Atakapokuwa anaachilia baraka, anasema Bwana akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani. Kama mtu alikuwa amekosa amani kwenye ndoa yake, amani inaachiliwa kwa sababu ni mafuta ambayo yanatoka mahali ambapo watu wanaheshimu kuhani aliyeko kwenye madhabahu. Akisema akujalie amani, amani itaingia ndani yako. Hata kama ulikuja na huzuni, utatoka na amani. Kwa nini? Kwa sababu mafuta yanashuka pale palipo na umoja, na watu wanaweza wakaheshimu nafasi iliyopo kwenye madhabahu. Usifikiri baraka zinakuja kwa sababu tu mchungaji amesema Bwana akubarikie na kukulinda. Zinakuja pale ambapo wewe umekaa kwenye position ya kubarikiwa, unaheshimu nafasi ya kuhani aliyeko kwenye madhabahu. Mimi nashangaa watu zamani, watu Tukuyu. Sisi ni huku mjini tu tuko kazi. Mchungaji sio wewe utaniambia, ni huku mjini tuko kazi. Tukuyu mimi bibi akiwa amechelewa ile msifu Bwana si na nini, anaona kama hajasali. Na akiondoka kabla ya mbaraka, anaona kama hajasali. Kwa nini? Kwa sababu anaheshimu madhabahu. Sisi mtu anaweza kaingia ibadani, hana shughuli nyumbani, achana na hiyo na dharura. Mimi sizungumzii watu wenye dharura. Hana shida nyumbani, lakini roho yake inamwambia tutoka kwenye madhabahu, toka. Kwa nini? Kwa sababu hawezi kukaa kwenye madhabahu, anafukuzwa. Sio yeye anafukuzwa. Sio wote wanaowahi kuondoka kwenye ibada wana dharura. Kuna ambao wana dharura inajulikana, lakini wengine wanafukuzwa. Lakini kama kukiwa na umoja, watu wanaheshimu mafuta yaliyo kwenye madhabahu. Yaani mtu kukosa baraka wa kikuhani anajua amekosa jambo kubwa. Anakuwa anajua amekosa jambo la kutembea nao wiki nzima. Nazungumza, tutaomba kuhusu habari ya umoja kwenye kanisa. Umoja kwenye kanisa sasa kuanzia Kipunguni kwenda nje zaidi. Jambo la nne, tumesema baada ya jambo la tatu ni umoja kwenye kanisa. Jambo la nne tutakuwa tunaomba kwa ajili ya lango la uamsho lililofunguliwa Kipunguni. Hem, sema lango la uamsho. Lango la uamsho lililofunguliwa kutoka Kipunguni. Lililofunguliwa. Mimi sijui kuhusu makanisa mengine, ila nina uhakika ya kwamba lango la uamsho imefunguliwa kutoka Kipunguni. Hicho ndio kitu ninachokijua. Watu walikuwa naomba zamani, toka wameanza, toka wanasali kwa Mwandenuka, walikuwa wanasemaje? Mtumishi Apostle Mkeso alikuwa anasemaje? Kwa hiyo mahali hapo patakuwa ni mahali pa nini? Patakuwa ni mahali pa makimbilio. Ule unabii ule ambao walikuwa wanasema watu, sio kwamba walikuwa wanasema tu toka huko kule kwa Mwandenuka, sio kwamba walikuwa wanasema tu. Ni maneno ambayo yameshikiliwa kwenye ulimwengu wa roho na Mungu amekusudia vitokee sasa hivi. Kwa hiyo mnaweza mkafikiri ni jambo la kawaida tu kwamba jengo linaweza likajengwa ndani ya miezi 10 likawa mmemaliza structure ya kanisa ambayo mmetumia gharama zaidi ya milioni 200. Alafu wewe ukiangalia mfukoni mwako hujawahi kufika hata, hujawahi kushika hata 500,000. Unafikiri ni jambo la kawaida? Nasema hivi, lango la uamsho limefunguliwa Kipunguni. Watu watakuja kwa ajili ya kujifunza namna ya kumwabudu Mungu. Watauliza mlifanyaje? Sasa sisi tulimwabudu tu Mungu tukashangaa vitu vimetokea. Hawatapewa tu. Kwani wewe hapo una mbinu ya kumpa mchungaji? Mchungaji akija asema wewe umetumia mbinu gani? Una mbinu ya kumwambia? Kwa sababu sadaka pia huwa zinakusanya kwa mbinu. Una mbinu ya kumwambia kwamba nimetumia mbinu fulani. Cha kumwambia ni kwamba mwabudu Mungu niliyemwabudu, ukikutana naye utakutana na baraka ambazo Mungu ameziachilia kwangu. Na tulishasema kwamba sio jambo la kujenga, sio jambo la kawaida. Tunapomshukuru kwa ajili ya lango la uamsho, ishara anayoionyesha ni mojawapo ni hii. Nimeshawahi kuambia, narudia tena. Wakati wana wa Israeli walipochukuliwa kutoka walipotoka uhamishoni Babeli, wakarudi tena nani? Wakarudi tena Yerusalem, wakarudi tena kwenye nchi yao. Walikuta lile hekalu la Suleiman ambalo lilikuwa na utukufu mkubwa limebomolewa. Walipokuta lile hekalu limebomolewa, wakataka kuanza kujenga msingi wa lile hekalu. Kilichowatokea ni nini? Walianza kupata upinzani. Kwenye kujenga ukuta walipata upinzani kwa sababu watu, tulisoma last time wakati mtumishi wa Mungu Amon anafundisha.
Soma, watu walikuwa waliandika mpaka barua kwenda kwa mfalme kwamba hawa watu wakijenga ukuta wataanza kujitawala wenyewe, watakata kamba hawa, wazuie. Walipata upinzani mkubwa, wanajenga hekalu, wameweka msingi. Ndani ya miaka 18, ndani ya miaka 18 walishindwa kuendelea kujenga. Naomba nisikize vizuri. Naomba nisikize vizuri, mshtue yule aliye pembeni yako, msikize vizuri. Nasema hivi, walianza kujenga hekalu lakini ndani ya miaka 18 walisimama na walipata upinzani kutoka kwa miji nao wazunguka Samaria na nchi zingine kubwa kubwa, wakawa wanazuia miaka 18. Baadaye, baada ya kuona kwamba ndani ya ile miaka 18 walivyoona wanashindwa kujenga hekalu, walichokifanya wakaamua waanze tu kujenga nyumba zao. Wakakuta wakijenga nyumba zao zinaenda vizuri tu kabisa, lakini wakitaka kujenga hekalu inashindikana. Mungu akaona hawa watu hawanielewi, kwa pamoja na upinzani, lakini unapotakiwa kusimamisha kitu cha kimungu lazima uwe ngangari rohoni. Akaamua sasa, alichokifanya, walikuwa wakipanda, wanapanda vingi, wanavuna kidogo. Wakichukua mishahara, wanafanya mishahara, wanakuta mbona nimesijatumia chochote, au kuna chuma ulete nini, vitu vimeisha. Mashambani alikausha, kazini, kwenye kazi za mikono unafanya kazi kubwa, lakini unachokipata ni kidogo. Maana hicho kinaitwa laana. Baraka ni nguvu ya uwezesho wa kimungu ya kusababisha vitu vitokee. Laana maana kunakuwa hakuna hiyo nguvu, kuna nguvu nyingine ya retardation inakusababisha unafanya vitu vikubwa, unatumia nguvu kubwa, hakuna matokeo. Kama ni mtoto shuleni anasoma muda wote, lakini matokeo, yani zamani tulikuwa tunasema msuli tembo alafu mavuno sisimizi. Yaani anapiga msuli wa tembo, yani yuko amekomaa, lakini kuna mtu mwingine anasoma tu, anapitia page, anafungua tu hivi, akienda amepata 98. Huyo ndani yake ana baraka za kimungu. Ndio tunataka watoto wetu wawe namna hiyo. Sio wana struggle kusoma, ana struggle, anaingia darasani na usingizi, akiingia na usingizi atamsikilizaje mwalimu? Akifungua tu hivi, kwa sababu fahamu zimefunguliwa, akifungua tu hivi ameshika, ameshika, amenasa, imetoka. Sasa akasema Mungu akarudi akamwambia zitafakarini kwa Hagai alipokuja, akasema zitafakarini njia zenu. Kwa nini mnapanda kidogo, mnapanda vingi, mnavuna kidogo? Akawauliza, je, huu ni wakati? Na mnakwambia jenge, nasema huu sio wakati wa kujenga kwa sababu ya upinzani, ila nyumba zenu zinastawi. Unatoka kwenye nyumba ina tiles, unaenda kusali kwenye nyumba ina mabati. Hiyo swali ilikuwa inanishangaza sana muda mrefu. Nisikilize vizuri. Mungu alipoambia tafakarini njia zenu, akamwambia je, huu ni wakati ambapo nyumba zenu zinakaa kwenye hali nzuri na nyumba yangu inakaa kwenye hali ya kuharibika? Mnakumbuka hilo swali kwenye Hagai 1? Anawaambia je, huu ni wakati wa nyumba zenu kukaa kwenye hali nzuri, wakati nyumba yangu inakaa kwenye hali ya kuharibika? Zitafakarini njia zenu. Hata wewe ambao una nani kidogo, zitafakari njia zako. Mtumishi wa Mungu anasema zitafakarini njia zenu, na anawaambia pandeni milimani mkafanye nini? Mkakate miti, mjenge nyumba. Ndio wito wa Mungu kwa kupitia nabii Hagai. Ukisoma mistari ya chini ile sura ya kwanza, anasema Mungu akaiamsha roho ya Zerubabeli. Uamsho ndio unazungumza lango la uamsho. Mungu akaamsha roho ya Zerubabeli aliyekuwa liwali wa Yuda, mtawala. Akaamsha roho ya Yoshua mwana wa Yehosadaki, alikuwa ni kuhani mkuu. Alafu akaamsha na roho za mabaki za watu wa Yuda, wakaja kujenga nyumba. Kwenye sura ya pili sasa ndo anawaambia nendeni mkafanye kazi. Kwa nini? Anasema saa hii imeshafika, na ndio mistari ambayo Mungu alitupa kutoka kwenye kitabu cha Hagai 2 mstari wa 8 na wa 9 alitupa alipokuwa anasema nendeni mkafanye kazi. Sio tu mna vitu vinatokea, nendeni mkafanye kazi. Nendeni mkafanye kazi manake kama umepewa coupon, usikae na hiyo coupon nyumbani. Nenda kwa jirani, mwambie jirani tuko tunajenga nyumba ya Bwana. Si una uhakika na Mungu unayemwabudu? Nichangie shilingi 2000, atashindwa kuchangia shilingi 2000. Mbona ukimwambia harusi pita, ukimwambia harusi mbona anakutolea 100,000? Kwa nini hawezi kutoa 100,000 ili ujenge madhabahu? Amina, wauliza. Anasema nendeni mkafanye kazi. Alafu anasema mara hii tena nitazitikisa mbingu na nchi na nitavileta vitu vya kutamaniwa na mataifa. Akivileta vitu vya kutamaniwa na mataifa, anasema fedha na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Fedha na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko wa kwanza. Sasa sio mkuu kwa sababu ya namna ya kujenga. Jengo alilokuwa amejenga Suleiman lilikuwa ni la thamani kubwa sana. Alipokuwa anazungumza kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza, manake nyumba ile itakuwa na utukufu mkubwa, sio tu wa majengo, wa thamani ya jengo, lakini kwamba wakimwabudu Mungu watamuona Mungu akidhihirika kwenye madhabahu. Ndio huo utukufu.
Na ndio neno ambalo Mungu alitupa wakati tunaanza ujenzi hapa, alipotuambia kwamba hatutajenga kwa sababu tuna fedha, lakini tutajenga kwa sababu tuna Mungu mwenye fedha zote. Watumishi wa Mungu, mnanisikia? Mwanakondoo ameshinda. Kuna muda mimi nilikuwa nikiwafuata watu, naenda na nimfuata rafiki yangu mmoja, nikamwambia Mungu amenituma nije nichukue fedha zake. Akasema kwa nini? Nikamwambia fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Ameniambia fedha zake ziko kwako, anazihitaji kwa ajili ya ujenzi. Akasema sawa, nimekuelewa mtumishi. Sasa unaenda kwa sababu si una uhakika, kwa sababu amesema fedha na dhahabu ni mali yake. Nikamwambia unajua kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Tutakuwa tunaomba kwa ajili ya lango la uamsho ambalo limefunguliwa Kipunguni, ishara ya Mungu ya kutufanikisha kwa spidi, manake ni lango limefunguliwa la uamsho. Na tumeshatangaza kutoka kwenye hii madhabahu kwamba spidi ile ile ambayo Mungu ameiachilia kwenye hii madhabahu itakuwa ni spidi hiyo hiyo ambayo Mungu ataiachilia kwenye vitu vyetu vya binafsi. Itategemeana na wewe umekaa kwenye position ya namna gani. Spidi hiyo hiyo utashangaa ndani ya miezi 10 Mungu amekufanikisha, amekukamilisha, umemaliza jengo. Ndani ya miezi 10 kuna project ambayo ulitaka kuifanya miaka 5, miaka 10 iliyopita, umeshindwa kuifanya. Unashangaa ndani ya miezi 3 kitu kinakamilika. Sasa mbona kama nilikuwa nimefunikwa na giza hivi, sasa ndo naona nuru. Kwa nini? Kwa sababu lango lile lile ambalo Mungu ameliachilia hapa litafunguka kwenye maisha yetu binafsi. Kwa sababu watu, kusema kweli, mimi siwezi kuacha kushangaa muujiza wa namna watu wanavyotoa sadaka. Mimi sizungumzii kiwango cha kutoa sadaka, ule moyo wa kutoa sadaka. Ukiona mpaka watoto wadogo wanatoa sadaka, analeta shilingi 1000, hata kama akileta shilingi 500, mshukuru Mungu kwa ile akili. Sio kila mtu ana hiyo akili ya kutoa sadaka. Sio kila mtu ana moyo wa kutoa sadaka. Lakini Mungu ameachilia neema kwenye hii madhabahu. Natangaza tena, Mungu ameachilia neema kwenye hii madhabahu. Spidi ambayo Mungu ameiachilia kwenye hii madhabahu itaenda na sisi kwenye kila kitu ambacho tunakifanya kwenye maisha yetu. Upokee hiyo neema. Wale ambao bado hawajakamilisha ujenzi, wameanza kujenga muda mrefu, hawajakamilisha ujenzi, lakini wakaacha kujenga nyumba zao, wakaamua kutoa sadaka kwenye hii madhabahu. Mungu awape neema ya kufanikisha. Kabla mwaka huu haujaisha, Mungu awape neema ya kufanikisha. Kwa sababu mmetoa sadaka kwa uaminifu, ukasema Mungu, nimepata hiki, ningeweza kununua bati, lakini kwa sababu kuna ujenzi Kipunguni, naenda kutoa Kipunguni. Kwa sababu Mungu ambaye tunamwabudu ni mwaminifu, atakufanikisha. Ninatangaza kutoka, nimesimama, labda nisimame hapa kabisa kwenye madhabahu juu, mtanielewa. Nikisimama hapa kwenye madhabahu, nikiwa nimesimama kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, ninatangaza ya kwamba kwa sababu umetoa sadaka kwa uaminifu, kuna muda ulikuwa mgonjwa, hukutaka kwenda hospitali, ukasema hii sadaka badala ya kwenda kujitibia, ninatoa hii sadaka Kipunguni ili ujenzi ukamilike. Mungu atakufanikisha kwenye vitu vya kwako, iwe ni ujenzi, iwe ni mambo ya biashara, iwe ni kazini, iwe chochote cha ujasiriamali unakifanya, Mungu atakufanikisha. Kwa nini? Yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Ametuonyesha uaminifu wake Kipunguni, hata acha kuonyesha uaminifu kwa mtu mmoja mmoja. Ninatangaza kwamba wale ambao walikuwa wanasema mimi nipo hapa, hatua hii niliyofikia, inawezekana siwezi kufunga ndoa, siwezi kuolewa, Mungu anaachilia hiyo neema kwa sababu tu umetoa sadaka kwenye hii madhabahu. Mungu anaachilia hiyo neema. Ninachosema ni hivi, wewe hauta struggle, hautafanya bidii kwamba najitahidi kufanya, kwa sababu hatujajitahidi kufanya. Neema ya Mungu imetusaidia, kwa sababu neema ya Mungu imetusaidia hapa. Neema hiyo hiyo itatembea kwenye maisha yako. Wale ambao ndoa zao zilikuwa zinapata shida, nimesimama kwenye madhabahu kama mtumishi wa Mungu, nimesimama kwenye madhabahu, ambao wamekuwa wakipata shida kwa sababu furaha ndani, kukiwa na furaha, Mungu amekusudia atufanikishe mahali ambapo kuna furaha na amani. Mungu ndiye alikusudia kutufanikisha mahali palipo na furaha na amani. Shetani akitaka awavuruge kwenye ndoa, anaondoa amani, anaondoa furaha. Mnaanza kutembea kwenye mauti. Ile furaha ambayo umekuwa ukiitafuta muda mrefu, inawezekana ni kwenye ndoa na kuna vitu haviendi kwa sababu hamwezi kukaa kujadili wakati hamuelewani vizuri. Mnaishi tu ndani, watu nawaona mnatoka kwenye nyumba moja, lakini hamko ndani kwa umoja. Natangaza chochote ambacho kimekuwa kikizuia usipenye kwenye hilo lango la kuwa na furaha na amani, Ili yatokee mafanikio. Furaha ya Bwana ndiye nguvu zetu, na Bwana ndiye anayetupa nguvu za kutupa utajiri. Hiyo furaha iachiliwe kwenye ndoa, na ikishaachiliwa iachilie nguvu ya kupata utajiri katika jina la Yesu. Nimetangaza nikiwa kwenye hii madhabahu, kwa sababu watoto wametoa sadaka kutoka watoto wadogo wametoa sadaka kwenye hii madhabahu. Natangaza kwamba watoto waliotoa sadaka kwenye hii madhabahu, hata wale ambao hawajatoa, wazazi wao wametoa, shuleni hawatakuwa mikia, watakuwa vichwa tu. Biblia inasema utakuwa juu tu, hautakuwa chini. Ninatangaza kutoka kwenye hii madhabahu, neema na favor ambayo iko kwenye madhabahu iende kwenye familia zetu, kwa watoto wetu. Watakuwa vichwa tu, hawatakuwa mikia. Watakuwa juu tu, hawatakuwa chini. Watathibitika katika haki mahali popote wanaotembea, watakuwa mbali na kuonewa katika jina la Yesu Kristo. Watakapokuwa shuleni, watu wataiona nuru waliobeba, hawataathiriwa na watu waovu, lakini wao watawaathiri waovu wawe wema, kwa sababu wamebeba nguvu ya Mungu ndani yao. Popote watakapoenda, hata kama hatuna uwezo wa kuona mahali walipo, hatuna uwezo wa kuwafuatilia shuleni, Roho Mtakatifu na mafuta yake yawafuatilie shuleni, watatembea na hiyo nguvu ya Mungu, hakuna kitu kitakachowaharibu katika jina la Yesu Kristo. Nazareti aliye hai. Ukiona mpaka unasikia nyimbo, unasikia tu umekaa unasikia nyimbo. Usifikiri jambo la kawaida. Ni ishara ya uamsho ambao Mungu anaiachilia. Huwa anaachilia sounds. Ukija hapa mpaka Mama Yusufu juzi nimeambiwa kuna wimbo alikuwa anausikia Mama Yusufu. Na siku tutaimba wimbo ambao Mungu amempa Mama Yusufu. Tunaimbaga nyimbo hapa, huwa hamjui kwamba tunaimba nyimbo ambazo Mungu ametupa hapa hapa kwenye madhabahu. Nasema hivi, tutaimba nyimbo ambazo Mungu ameachilia ndani ya Mama Yusufu. Na watu wengi ambao Mungu ameachilia neema kwenye hii kwaya, kwenye vijana, mahali popote pale. Mungu ametuletea wakina Faraja, najua Mungu atamleta Devi. Atamleta Devi. Wewe Devi ni wa hapa, utafika. Lakini kuna vitu ambavyo vitakuwa vinatokea hapa vinaenda duniani. Kuna sounds zitakuwa zinatokea hapa zinaenda duniani. Watu watakuwa wanashangaa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akipendezwa na shukrani yako anaipa melody. Unashangaa tu uko chumbani una nani au uko jikoni unapika, Mungu anakuletea sauti, unasikia nyimbo. Inaweza kuwa sio nyimbo mpya, unasikia nyimbo. Uko kwenye kupika unaimba nyimbo. Ndio tunataka tutembee na huo utukufu wa ibada. Zinakuja tu nyimbo. Unatembea unashangaa, na ukija wimbo manake una ujumbe wake. Kuna sounds ambazo zitatoka hapa zitaenda kwenye dunia, na dunia itajua kwamba kuna madhabahu mahali inaitwa Kipunguni imeleta hizi sounds. Makanisa yatakuwa naimba nyimbo ambazo zimetokea kwenye hii madhabahu. Nimetangaza kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anaendelea kuachilia neema ya watu kujazwa na Roho Mtakatifu. Umesikia? Anaendelea kuachilia neema ya watu kujazwa na Roho Mtakatifu. Kilichotokea tarehe 13 Agosti mwaka 1727, Wamoravian walipokaa zaidi ya miaka 100 wanaomba, wakakusanyika wakati wanashiriki meza ya Bwana kule Herrnhut Ujerumani, tarehe 13 mwezi wa 8 ilikuwa mwaka 1727. Anasema wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Walijazwa na Roho Mtakatifu, na kuna wengine kama ilivyokuwa kwa Medadi na Eldadi kwenye Agano la Kale, walikuwa wako mbali lakini walikuwepo kwenye huo mfungo, na wenyewe wakajazwa saa ile ile. Ndio hiyo ishara. Mtumishi huyu unaona amekuwa anatoa sadaka hapa, akiwa nyumbani tunatoa sadaka hapa, Roho Mtakatifu anaambia sasa hizi sadaka ya ujenzi, anatoa, anatuma. Na mengine nakuwa anatangaza hapa, sio kwamba alitoa jana, ametoa wakati tuko kwenye madhabahu. Saa ile ile, kwa sababu upako ule ule ambao una operate kwenye madhabahu, muda huo huo unakuwa una operate hata ukiwa nyumbani kwako. Utaoperate ukiwa ofisini kwako, upako ule ule ambao uko kwenye madhabahu. Natamani watu wanielewe. Walipojazwa Roho Mtakatifu, watu watajazwa Roho Mtakatifu. Tutaanza kuomba, sio tutakuwa tunaomba kawaida. Kwenye Agano la Kale kulikuwa na vitu kulikuwa na aina za ibada ambazo zinatokea, na walikuwa na mfumo wa ibada, walikuwa na ua wa nje. Ukitoka kwenye ua wa nje ulikuwa unaingia kwenye ua wa ndani, ambapo ndio walikuwa wanafanya pia zile biashara za kubadilisha sadaka. Kama mtu umeleta mnyama unataka ubadilishe iwe fedha, unabadilishia pale, au kama umeleta fedha inataka ununue mnyama akatoe sadaka, unabadilishia pale. Mpaka watu wakabadilisha wakaanza kufanya biashara, lakini ilikuwa ni biashara halali kabisa ile iliacha kufuata utaratibu na vipaumbele. Watu wakaanza kuwaza fedha badala ya kuwaza ibada. Mtumishi wa Mungu amesema hapa, tunapokuja tusiwaze sadaka, tuwaze ibada. Kumbuka hilo neno. Kwa hiyo Yesu alipokuja sio kwamba walichokuwa wanakifanya kilikuwa ni kibaya, ila kipaumbele waliona, kumbe hii inalipa, nikikuwa na mnyama ambaye amekaguliwa, mtu akija kununua, kama nimemnunua shilingi 20,000 na muuza 40,000, hii safi, kwa sababu ameshakaguliwa, ameshapitishwa. Kwa hiyo wakaconcentrate pale, ikawa vurugu. Sasa kwenye huo wa ndani kuna patakatifu, naingia ndani patakatifu, ambapo Biblia kwenye kitabu cha Ibrania sura ya 9 anasema patakatifu pale palikuwa na kawaida za ibada, kuna vitu vya kiibada vinavyofanyika na utaratibu na liturujia, lakini kulikuwa na Patakatifu pa patakatifu, ambapo kuhani alikuwa anaingia mara moja tu kwa mwaka, na alikuwa anaingia akiwa na sadaka ya damu, ambayo hiyo sadaka alikuwa anaitoa kwa ajili ya dhambi zake yeye na dhambi za watu wengine. Anasema kwenye Agano Jipya, Yesu alipoenda pale msalabani, pazia la hekalu lilipasuka. Pazia la hekalu baada ya kupasuka, anasema sisi wengine wote, kwa sababu yeye ndio kuhani mkuu, tunayo nafasi ya kupaingia patakatifu. Zile damu za wanyama na mbuzi zilizokuwa nazo kuhani mkuu zilikuwa zinaweza kuwasafisha watu, lakini hii damu ya Yesu, anasema zile zilikuwa zinawasafisha watu na dhambi zao ili wayaache matendo maovu. Hii damu ya Yesu ni ya thamani kuliko kitu kingine chochote kile. Je, haitaweza kutupa neema ya kupaingia patakatifu patakatifu? Sio kwa sababu ya utakatifu wetu, lakini kwa sababu ipo damu inayosema mema kwa ajili yetu. Hata kama watu walikuwa wanatusema mabaya huko nje, wametusema mabaya, lakini tunapokuja kwenye madhabahu tuna uwezo wa kuingia patakatifu kwa sababu iko damu inayosema mema. Haijalishi watu wamesema nini kwenye maisha yetu. Damu ya Yesu huwa inanena mema kila siku. Damu ya Abili inanena kisasi. Damu ya Yesu inanena mema kila siku. Hiyo damu unapaingia patakatifu patakatifu. Na ukishaingia patakatifu patakatifu, uwepo wa Mungu unashuka. Kama mmoja akiingia, uwepo unaweza kutuhudumia wote. Tukiingia wote itakuwaje? Hapo ni mahali ambapo nakwambia ukishapaingia hapo patakatifu, hautaogopa kuomba kwa sauti. Kwa sababu gani? Hauoni watu, unaanza kumuona Mungu peke yake. Kuna watu ambao nilikuwa nawaambia juzi, watoto wa Mungu, kuna watu ambao wamepewa kipawa cha kunena kwa lugha, lakini ukiona naomba hivyo wanaanza wanaogopa kunena kwa lugha mbele za watu. Ukishakuwa mbele za Mungu unaanza kumuona Kristo anajifunua kwako, hautaogopa kunena kwa lugha. Umepewa kipawa cha kunena kwa lugha. Kwa sababu gani? Kwa sababu unazunguka kwenye faragha peke yako, unajiona uko wewe na Mungu wako. Unaanza kumweleza vitu vyako vya rohoni, na kama ukitaka watu wengine wasijue, unasema tu kwa lugha mpya, watu wengine hawatajua, wala shetani hatajua. Hata watu hawataogopa kunena kwa lugha. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanazungumza na Mungu wao, wamepaingia patakatifu. Shida huwa tunaishia kwenye ua wa nje, wengine tunaishia kwenye ua wa ndani, wengine tunaishia patakatifu. Siku tukiingia patakatifu patakatifu, hatutaogopa, hatutaanza kushughulika na watu wengine. Unaona mtu nguvu za Mungu zimemkamata, wewe unashangaa kwa sababu haupo. Inawezekana pia hata patakatifu haupo, uko kwenye ua wa nje kabisa. Mungu akupe neema kila tunapoabudu hapa Jumapili, uingie patakatifu patakatifu. Ukiingia patakatifu patakatifu, maisha yako yatakuwa transformed, hatakuwa kama jinsi yalivyo. Ulikuwa na hasira na mume wako, ulikuwa na hasira na watu, ukiwaona tu unashangaa unawakasirikia, hawajakukosea chochote, unashangaa ukiwaona unaanza kujisikia amani, unatamani kuwakumbatia. Nitakuja kununua na maziwa mama mwe, yani ni mama yangu. Yani unashangaa huko, yani huko safi kabisa, huna shida na mtu. Ukiwabeba watu kwenye moyo ni tabu ya kwako mwenyewe, inakusaidia nini? Uje watu wengi wanapata magonjwa ya mioyo, wanapata magonjwa ya ajabu ajabu. Kwa nini? Kwa sababu mioyo yao imebeba vitu, badala ya kubeba uwepo wa Mungu imebeba vitu. Achana na hizo takataka hizo. Sema, "Ee Bwana nisaidie. Ee Bwana nisaidie." Ishara ya uamsho inapokuja inikamate na mimi. Sikiliza kitu nikwambie hivi. Kitabu cha Warumi 8 mstari wa 26 inasema hivi, kadhalika Roho naye anatujua udhaifu wetu kwamba hatujui kuomba jinsi tupasavyo kuomba, lakini Roho mwenyewe anatusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Kwa nini? Kwa sababu anajua mapenzi ya Mungu na anajua nia ya Mungu ilivyo. Anawaombea watakatifu sawasawa na apendavyo Mungu, sio sawasawa na wapendavyo wanadamu, sawasawa na apendavyo Mungu. Kwa sababu Mungu si anajua unachokihitaji. Roho Mtakatifu ukimwachia aombe ndani yako, ataomba sio sawasawa na unavyotaka wewe. Inawezekana wewe unataka Mungu nibariki nini nipate ST mwaka huu, kumbe Mungu amekusudia upate range. Wewe unajua nikiomba nikipata ST, ah, nimeomba. Kumbe umeomba sawasawa na mapenzi yako wewe. Ukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu atakupa kile unachostahili, sio unachokitaka. Narudia tena. Ukiomba sawasawa na anapopenda Mungu, Roho Mtakatifu akiingia ndani yenu, anasema he prays with the groanings which cannot be uttered. Anaomba kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Roho Mtakatifu akiachilia hiyo neema, utaomba na ataomba ndani yako. Sio wewe utakaa kimya, ataomba ndani yako, na akiomba ndani yako ataomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, sio kwa sawasawa na mapenzi ya kwako, wala sio sawasawa na mapenzi ya jirani yako. Mapenzi ya Mungu mwenyewe atakupa kile unachostahili, sio kile unachokihitaji. Lakini tunapomaliza kuomba, usiache kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Amani ambayo tuko nayo ndio inayotusaidia tuabudu, ndio itakayotusaidia tumdhihirishe Mungu katika utukufu wake. Simame juu.
Wastahili Bwana, wastahili, Wastahili, wastahili Bwana,
Yesu.
Za shetani zimeanguka. Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Bwana ameinuliwa juu. Haleluya. Oh. Kwa maana hakuna jina jingine kwetu ambalo litupasalo sisi kuokolewa. Kwa maana hakuna jina jingine kwetu ambalo litupasalo sisi. Kwa maana hakuna jina jingine ambalo litupasalo sisi kuokolewa. Kwa maana hakuna jina jingine kwetu ambalo litupasalo sisi kuokolewa. Come on, Jesus, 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 Jesus. Twakupa Bwana utukufu na nguvu. Twakupa Bwana utukufu na nguvu. Twakupa Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Aliyempiga Farao kwa mapigo 10. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Yeye aligawanya bahari ya Shamu ikawa nchi kavu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Kwa maana hakuna jina jingine ambalo litupasalo sisi kuokolewa. Hakuna jina jingine ambalo litupasalo sisi kuokolewa. Shetani ameangushwa chini. Hakuna jina jingine ambalo litupasalo sisi kuokolewa. Linapofanya shetani tumbo ndio amejikwaa sasa ameanguka chini.
Bwana unaweza. Unaweza Bwana wa mabwana, come on. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana wa mabwana, unaweza, unaweza Bwana wa mabwana,
Achilia moyo wako kwa Mungu. Yes.
Haleluya.
Endelea kuachilia moyo wako kwa Mungu. Yes.
Wewe unaweza Bwana. Asante Yesu. Liadhimishe tu jina la Bwana na maombi ambayo tumetajwa, unaweza ukaenda mbele za Bwana sasa.
Yes, Lord.
Mtakatifu, pokea ibada yetu Mungu mwenye nguvu. Baba, tunalibariki jina lako Mungu mwenye nguvu.
Yes, Lord.
Tumekuja na mioyo ya shukrani mchana wa leo.
Yes, Lord.
Tunamimina mioyo yetu ya shukrani mbele zako Mtakatifu.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Wewe uchunguzaye mioyo Bwana, tunaiachilia mioyo yetu Bwana.
Shana makasete. Karados katabaha.
Mioyo yetu imejaa na shukrani Mungu kwa yale ambayo umetufanyia Bwana, kwa umbali ambao umeenda nasi Mtakatifu, kwa msimu mpya Bwana uliotupewa nao Bwana, tunaliadhimisha jina lako.
Yes, Lord. Tumeleta shukrani. Tumeleta shukrani. Yes, Lord. Ana mahasata bahadadiana.
Pokea ibada yetu Mtakatifu, pokea ibada yetu Mtakatifu.
Kazalidebe. Pokea ibada yetu Bwana. Pokea ibada yetu e Bwana.
Mioyo yetu inakuadhimisha Bwana, chukua ibada yako Mtakatifu.
Tumeleta mioyo yetu. Tumeleta mioyo yetu kwenye madhabahu yako.
Wewe wastahili Bwana ibada yetu.
Tumeleta mioyo yetu kwenye madhabahu yako.
Yesu, Yesu, Yesu,
Tumeleta mioyo yetu e Mungu.
Yesu,
Hatuna kitu cha kukupa, tumeleta mioyo ya ibada. Tumeleta mioyo ya ibada.
tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana,
Shazavahadi makataya ma repakosiketeria ma.
tumekuja nyumbani mwako siku ya leo tumekuja nyumbani mwako Mtakatifu,
Yesu, tumesogea kwenye madhabahu yako. Shazavahatia mantekeria ma
tunayo mioyo ya shukrani Bwana mchana wa leo, tunayo mioyo ya shukrani Bwana kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya familia zetu,
mandele beketeria mandarabayata rapakasiketeleketa reketoria mantekesiketeria ma.
kwa ajili ya ndoa zetu, kwa ajili ya watoto wetu Bwana, kwa ajili ya wazazi wetu Mfalme, tunayo mioyo ya shukrani mchana wa leo.
Yes Lord, yes Lord, tumekuja Bwana. Mazalibeketeria mantekeria rapakataria mantekesiketeba rababakatai rapakatabakatoria kasekebeketeria repakatoria man shanebeketelebosielebeketa.
Yesu, Yesu, Yesu,
Tumeleta mioyo ya shukurani e Bwana, pokea kutoka kwenye madhabahu ya Kipunguni.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu,
Pokea ibada ya shukurani. Tunakumbuka vile umetutunza kuanzia Januari. Wengine wameondoka, sisi umetuacha wazima.
Tumekumbuka fadhili zako
Tunakumbuka fadhili zako na wema wako.
wema wako Bwana
Sio kwamba sisi ni wasafi, wema wako, wema wako, wema wako, wema wako.
umekuwa pamoja ya shukrani
Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana.
umetulinda.
Kwa ajili ya watoto wetu, wewe ni mwema. Wanaorudi mashuleni, watoto wetu, wewe ni mwema. Umewatunza kipindi chote cha likizo, wewe ni mwema.
Asante
Tumezika ndugu zetu, si kwa sababu wana dhambi kuliko sisi, lakini wema wako Bwana, wema wako.
Bwana Yesu mfalme, mkono wako ulituvusha Bwana, mkono wako ulitubeba Bwana.
Yes Lord, yes Lord. Endelea, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya.
Sisi na kanisa hili Bwana, mimi na kanisa langu
Yes Lord, yes Lord.
tukuja umetubeba Bwana, kama sio wewe Bwana
Shadebekete. Aradeskeria mande behesiena mai.
kama sio mkono wako tusingefika
Kabadabakatoria bandeleba. E Mungu, wengine walitabiri mabaya juu ya maisha yetu, lakini Bwana, damu yako inaendelea kunena mema. Mwezi wa kwanza imenena mema, mwezi wa pili imenena mema, mwezi wa tatu imenena mema, mwezi wa nne imenena mema, mwezi wa tano imenena mema, mwezi wa sita imenena mema. Tumemaliza miezi sita ya kwanza. Wengine walitegemea kwamba wataona tumeweka matenti nyumbani mwetu tukiitukulia kwa ajili ya mauti, lakini wanashangaa tumekuja na ibada ya shukurani. Rapakatoria shandeveketeria rapakatoria manto.
Mwaminifu Bwana, juu ya
Wengine tulipata ajali, e Mungu, ajali mbaya za kutisha, lakini Mungu umetuokoa na mauti, umeponya nafsi zetu na mauti, umeponya miguu yetu na kuanguka, umeponya macho yetu na machozi. E Mungu, tungelia namna gani? Tungelia namna gani kama si wema wako, kama si wema wako, kama sio fadhili zako, kama sio mafuta yako. Hiyo neema ya Mungu imekaa juu yetu. Wengine tuliugua tukaenda ICU, tukaenda mpaka ICU, tukaenda mpaka ICU.
tuseme nini
Shandebeketeria mana, shandebeketeria mana, tukaenda mpaka ICU, tukaenda.
Mpaka ICU, tukaenda mpaka ICU, ukatuchomoa huko nako, ukatuchomoa kwenye kaburi, ukatuchomoa kwenye shimo la uharibifu. Wengine tumeanguka na bodaboda, lakini bado tunatembea tu wazima. Neema yako ni ya ajabu, neema yako si ya kawaida. Shanda bakataria areketoria manto repokoshanda karepakoria manto repokoshande karepakoria manda karepakoria manda. Tutasema maneno gani ya kuonyesha wema wako? Umetuonyesha miezi 6, tunaamini hata miezi 6 inayofuata utatuonyesha tena wema wako. Mwezi wa 7 tutaona neema yako. Mwezi wa 7 ambapo havikukamilika vitakamilika. Mwezi wa 8 utukufu wako utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Mwezi wa 9 yale ambayo yanakamilikaga ndani ya miezi 9, e Mungu, yatazaliwa, yatazaliwa mwezi wa 9, yatazaliwa mwezi wa 9. Mwezi wa 10, e Mungu, mwezi wa 10 ni wa kwako, yatazaliwa mambo makuu. Mwezi wa 11 neema yako itatembea pamoja na sisi, yaliyosalia, yaliyobaki ambayo tulifikiri kwamba hayawezekani, mwezi wa 11 yatawezekana. Mwezi wa 12 tutarudi na shukurani, tutarudi na shukurani, tutaleta mavuno yetu tukikushukuru kwa shukurani. Ratapakatoria, utatuvusha tena kwamba kwenda mwaka 2027 kwa neema yako, na taifa letu litabaki salama, ndoa zetu zitabaki salama, watoto wetu watabaki salama, nyumba zetu zitabaki salama, tutatembea katika uzima wako. Ratapakatoria rapakoria manto arepakoria mana karepakoria mana ripokoria mando karepakoshanda korapakoria. Kipunguni, utamshukuru Mungu kwa namna gani? Kwa neema aliyokuachilia kwako, kwa neema aliyoachilia kwenye ujenzi, utamshukuru namna gani? Utamshukuru namna gani? Utamshukuru namna gani? Kwa uzima aliyokupa utamshukuru namna gani?
Wewe ni Bwana wokovu.
Endelea tu, endelea tu. Shanda bakataya manda. Labda ni wewe tu hauoni wema wa Mungu, lakini wengine tunauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Shazavakata korandebakatoria manda kasikete. E Mungu, wema huu ni wa namna gani? Umetuzidi kipimo, umetuzidi uwezo. E Mungu, tafakari yetu haiwezi kufika katika kiwango cha wema wako na uweza wako. Njia zako hazichunguziki, e Mungu, kwa namna ulivyotutoa kwenye mashimo ya uharibifu, ulivyotutoa kwenye mauti. Anima koshana karepa koria manto arikatoria manda karepa koria mande aripo koshana. E Mungu, ninakumbuka fadhili zako, namna ulivyomtoa mtoto wako Morris Msigu alipopata ajali. Mungu, ninakumbuka fadhili zako, ninakumbuka fadhili zako kutoka kwenye madhabahu. Tuseme nini mbele zako e Mungu? Tuna evidence, tuna evidence, tuna evidence ya kwamba umetusaidia, tuna evidence ya kwamba umetusaidia, tuna evidence ya kwamba umetusaidia.
Ndiyo Bwana.
Shazavakataya arikatosiena mandele pato karina mandele arikatoria na mande erinde siene arikatoria na mande arikosiena rikateriena rinebekasiena arendebekateria iranamakasie arikata arindesiena arekatoria nebekateria arinderebosiena aniena ariendebekasieriena
Lord. Umetuwezesha, umetutenga
Tumekuja na shukurani, tumekuja na shukurani Bwana, tumekuja na shukurani Bwana.
na kuondoa.
Umetunza watoto wetu, umetunza watoto wetu katikati ya uharibifu Bwana, tunakuja na shukurani. Umetunza watoto wetu katikati ya ushoga na ukahaba. Mungu, tumekuja kwako, tumekuja na shukurani, tumekuja na shukurani, tumekuja na shukurani. Haukutuacha tulale njaa, e Mungu, hata kama uchumi wetu ni mdogo, fadhili zako ni kubwa.
Neema yako ni kuu. Tumekuja na shukurani, tumekuja na shukurani. Hata kama wengine hawaoni wema wako Mungu, nimeuona wema wako katika nchi ya walio hai. Nimeona neema yako katika nchi ya walio hai.
Kile Bwana umetenda, Yesu, tumekuja kwa shukurani kwako. Hatuna namna nyingine tunayoweza tukasema, tumekuja kama tulivyo na mioyo yetu, kuja na mtoto wetu, tumekuja na kanisa letu, tumekuja e Bwana na ardhi za kwetu, tumekuja e Bwana na familia za kwetu, tukuacha bado e Bwana. E Bwana, tumekuja kama tulivyo, tumekuja Bwana na watoto wa kwetu, na wake za kwetu, na wanyama wa kwetu, na mifugo ya kwetu. Yesu, tumekuja Bwana, tumekuja kama tulivyo, tumekuja kukushukuru.
Seneta tena mioyo. Tazama, tazama hii mioyo, tazama hii mioyo, tazama.
Umetuchagua kipunguni Bwana, umetufanya kuwa rangi la uamsho. Rikatapaya ria makaya rimandari rikatapaya ria mando ria katapa ria manda ria katapa ria kapa.
Tumeleta mioyo yetu, tumeleta mioyo yetu,
Yesu, mioyo yetu inakuadhimisha wewe.
tumeleta mioyo yetu, tumeleta mioyo yetu.
Rikata ria mande mayakata yako ni Bwana, matendo yako Bwana hayachunguziki.
Umetusaidia Bwana. Kama isingekuwa ni wewe, kama isingekuwa ni wewe Mungu, kipunguni na aseme sasa, kipunguni na aseme sasa.
Cheki Bwana ulivyotusaidia, tungefanyaje sisi? Tungeweza, ungeweza, tungeweza.
Kama isingekuwa ni wewe, watoto wetu wangekuwa wapi? Kama isingekuwa ni wewe, tungekuwa wapi?
E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, ungekuwa ikata
Kanisa hili lingekuwa wapi? E Mungu, unatutembelea kwa utukufu mkubwa namna hii.
Bwana, Bwana, Bwana wewe ndiyo Bwana, ndiyo Yesu.
Umetuheshimu Bwana, umetuheshimu kwa uwepo wako, umetuheshimu kwa uwepo wako. Wewe ni Ebeneza.
Ikatapaa
Tulipofika ni Ebeneza, tulipofika Ebeneza,
ria mande. Yesu, ni wewe peke yako umetushika kwa mkono wako.
sasa Ebeneza
Yesu, ni wewe umetenda yaliyo makuu.
imefika. Hata wanadamu walipotukataa ukatushika mkono, ukatuambia songa mbele mwanangu, songa mbele mwanangu.
Yesu, umetushika, ndiyo Bwana, wala haukutuacha.
Ariena asiende beketeria ariande ariande keteria ariana makasiena ariakatoria aripakasiena mande eliena.
Ripakasaya, rikapaya, rimandeketea,
Umetushika mkono e Mungu. Inawezekana hatuna ndugu wa kutupa tena, lakini Mungu unatushika kwa mkono wako tunapoleta ibada hii ya shukrani, unaachilia tena kila mahali.
riamakaya,
Shanda bahasienda
wala hukutuacha njiani Bwana,
Ebene
haukutuacha tuaibike. Wewe ni Ebeneza.
Ebeneza Kanisa. Yes Lord.
My Lord,
Ona mkono wako.
Yesu, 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 Yesu,
Wanashangaa tu tunatembea, wanashangaa tu tunatembea.
ndiyo Bwana.
Sio kwamba hatuna madeni, lakini madeni hayazuii kukuabudu wewe, hayatuzuii. Yale yale yaliyowazuia wengine kukuabudu, sisi bado Mungu tunatembea kwa sababu uko pamoja na sisi.
Ndiyo Bwana.
Shana makataria ila na makataria mande peke suta bakata. Na Yesu mjumbe wa Agano Jipya na roho za wenye haki ziko hapo patakatifu patakatifu.
Katapaya,
Mungu mkuu anapotokeza anahukumu miungu iliyowashikilia kwa muda mrefu, anahukumu miungu.
kata, kata, bekete, kapaya, ria katapa, rimanderepo, ria makata, mekete,
Endelea tu kuzungumza naye. Kisukari kinayeyuka, kansa inayeyuka. Tumeshuhudia kwenye hii madhabahu kansa ikiyeyuka, kansa inayeyuka, magonjwa ya presha yanayeyuka, magonjwa ya moyo yanayeyuka.
rimaka, ketepe, rimekete,
Achilia tu moyo wako kwa Mungu autengeneze.
Rimendeke, riakaya, rimekaya, riakaya, rimendeye, riaka, rimayandara, rimayakata,
Kama aliweza kumponya kansa Yusufu, Shuhudia kwenye madhabahu hii Yusufu akiponywa kansa. Huo ugonjwa ulio nao ni nini? Ikiwa ni kisukari kinatoweshwa, ikiwa ni ukimwi unatoweshwa, ikiwa ni ugonjwa wowote unatoweshwa. Hiyo mifupa kwenye miguu inayouma, kwenye magoti inatoweshwa hiyo mifupa. Mungu anaachilia damu yake, inapita saa hii, inapita kama moto, inapita kama moto, inapita hiyo damu kama moto, inapita kwenye hiyo damu, inapita kwenye hiyo mifupa, inakuwa la uzazi.
Rikaya, rikaya, makaya, rikaya, maya, rimaka, rikaya, rima, rimaya, rikaya, rimaya, rimakaya, rikatapaya, ria,
Hiyo damu ipite, ipite hiyo damu. Hata kuwepo tasa Sayuni, hata kuwepo tasa Sayuni, hata kuwepo tasa Sayuni, hata kuwepo tasa Sayuni, hata kuwepo wanaitwa mgonjwa.
rika, mandoko, rikatapa, riandaka, riakata, riandakaya, rimayakata, riyamaya, riakata, riyamande, riyamaya, rikataya, riyakaya, rimaya katapa, rikatapaya, riyamakayaba.
Sante mfalme wa amani. Wema wako tu Bwana, ni wema wako tu,
I say, I say, I say,
ni wema wako tu Bwana, ni wema wako,
no, yes to Rika, Rimando, Rimanda, Rimando, Rikata,
ni neema yako tu Bwana, ni neema yako tu. Yes. Ni wema wako tu Bwana, ni wema wako,
Riakapa. Yeah.
ni neema yako tu e Bwana, ni neema yako,
Yesu ndo mzuri Makarapa,
ni wema wako tu Bwana, ni wema wako,
Rimando, Ah.
wako tu, wema wako, wema wako, wema wako tu, neema. Shazavadiena mande lepeketoria. Ni ishara kwamba tuko Sayuni. Mungu anaendelea kutupa nyimbo, ni ishara kwamba tuko Sayuni. Malaika wako pamoja na sisi wanaimba.
Rimando, Riakata,
Upendo wako,
Rimandoro.
upendo wako, ni upendo wako. Mafuta zaidi, watu watamjua Mungu wako, watamwabudu.
Ndio Bwana.
Mafuta ambayo yako ndani yako, utakapokuwa ukiabudu, watu wengine watamuona Mungu, wataabudu kwa sababu tu umeabudu, kwa sababu umeingia patakatifu patakatifu.
Yes, ndio Bwana.
Mafuta ya Roho Mtakatifu.
Ndio Bwana.
And I speak again in the altar, on this altar, you will command the attention of the nations.
Yes. Katika jina la Yesu.
Attention of the nations.
Ndio Bwana.
Wanaoendaga kwenye mataifa, wanaoendaga mbali, sio kwamba wanatokea kwenye makanisa makubwa, wanatokea mahali ambapo wamefichwa kwenye uwepo wa Mungu.
Hapana. Yes.
Hawatokei kwenye makanisa makubwa, mahali ambapo wamekaa kwenye uwepo wa Mungu. Yale maelekezo na vile vitu ambavyo Mungu alikuonyesha vitatimia kwa wakati ambao Mungu anautaka.
Ndio Bwana. Yes.
Mafuta zaidi. Nebeketa ndiena ariko shanderiende beketeri ariko riena ariko seriena arine beketeria ariko shanderiena arikori areki ariane beketeriena arekotoria demande arikateria manda. Watajifunza kumtumikia Mungu bila malipo kupitia wewe. Watajifunza ibada kupitia wewe. Watajifunza kumtumikia Mungu bila malipo, kujitoa kila wakati pasipo kusubiri malipo. Watajifunza, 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 watajifunza. Ile neema ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yako itaenea, itaenea kutokea Kipunguni kwenda dunia nzima, itaenda Tanzania, itaenda dunia nzima. Mungu akupate mpake mafuta ya ustahimilivu, mafuta ya kukaa kwenye uwepo wake kusubiri, mafuta ya kungoja. Kisitoke kitu premature, kisitoke kitu premature kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akufiche kwenye uwepo wake. Karadabadie ariene sieketerien ariene ikadaba koraba siene karadeba siene.
Rikatarienda, rekatarienda, renda makasiende rienda. Kama vile Mungu alivyompaka mafuta David, alimpaka mafuta Daudi akapiga kinubi. Amekupa neema ya kupiga vyombo, amekupa neema ya kumtumikia Mungu bila malipo, amekupa neema ya kumtumikia Mungu kwa ibada, sio kwa sababu ya kipao. Hiyo neema, hiyo neema, hayo mafuta yazidi kwako, hayo mafuta yazidi kwako. Hakuna mwanadamu ataweza kulipa kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Hakuna mwanadamu atakayeweza kulipa alichoweka ndani yako. Roho Mtakatifu na Mungu anajua namna ya kulipa. Tazama Bwana, tazama ni utukufu wa Mungu umekaa iredienda erie koriende besienda koride bakaterienda koriedi sediketariende keteriedi inema inamakato irakatorienda. Inawezekana kuna watu wanaona unapoteza muda, lakini hakuna kupoteza muda kwa Mungu. Mungu anarejesha hata aliyopotea. Atatembea na upako wako. Hauta struggle kupata kazi utakapomaliza chuo. Hauta struggle kupata kazi kwa sababu ya neema ambayo ameweka juu yako. Utaendelea kusikia nyimbo ambazo ulikuwa unasikia mwanzo. Utaendelea kusikia nyimbo. Utaendelea kusikia nyimbo nyingine nyingi zaidi. Utaendelea kusikia nyimbo nyingine zaidi. Mafuta ya Roho Mtakatifu yakaa ndani yako. Utaendelea kusikia nyimbo nyingine nyingi zaidi kama ishara ya uamsho. Nyimbo nyingi zitatoka kwako, zitatoka nyimbo nyingi zaidi. Haitajalisha upinzani ulio nao, hazitajalisha upinzani ulio nao. Mungu atakutofautisha, atakupa nguvu ya kutembea kwenye mapito, nguvu ya kutembea kwenye mapito, nguvu ya kutembea kwenye mapito, nguvu ya kutembea kwenye mapito. Hautazimia moyo, hautazimia moyo, hautazimia moyo. Mafuta mabichi juu yako. Utautazama msalaba, utautazama msalaba, utautazama msalaba, hautatazama mazingira.
Tumepokea watumishi wako, tumepokea utukufu Baba. Asante kwa kibali chako Baba. Wastahili peke yako Mungu, wastahili, wastahili peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako ndio wastahili Baba.
Atayakamilisha aliyosalia, atayakamilisha, atayakamilisha. Karibu.
Tunalitukuza jina lako Baba. Asante Mungu, asante.
Karibu.
Katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, damu yako ya Pasaka inenayo mema, ikanene mema kwa ajili yake, ikanene mema kwa ajili yake, ikanene mema kwa ajili yake, ikanene mema kwa ajili ya uzao wake, ikanene mema kwa ajili ya kazi yake, katika jina la Yesu na kwa ajili ya utumishi wake, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Baba Mungu, asante kwa ajili ya watoto wako waliosogea kwenye madhabahu yako hii Mfalme. Ninaomba Mungu uliye hai ukawainue Mfalme, ukawainue Jehova, Hai, ukawainue Mungu uliye mwaminifu, ukainuliwa wewe peke yako katika nyimbo zao, ukainuliwa wewe peke yako katika sauti zao, ukawakumbuke Mungu kwenye ufalme wako. Nyimbo wanazokuimbia zikakupe utukufu Jehova, zikakuinue mfalme mwema katika jina la Yesu, zikainue mataifa katika jina la Yesu. Ninawafunika kwa damu yako Yesu, damu yako ya Pasaka iliyomwagika pale msalabani, inenayo mema, ikanene mema kwa ajili yao, ikanene mema kwa ajili ya huduma yao, ikanene mema kwa ajili ya huduma yao, huduma yao ikaendelee kuongezeka, ikaendelee kukua, ikaendelee kuzaa matunda, ikaendelee kuongezeka, ikaendelee kuzaa matunda, ikaendelee kukua kwa jina la Yesu Kristo. Amen.